Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Amin. Wa taqdimu al-yumna, ndipo tulipofika. Naam. Haya, tunaendelea na sunna za udhu. Wa taqdimu al-yumna min yadayhi wa rijlaihi ala al-yusra minhuma, na kutanguliza kuliani katika mikono miwili na miguu miwili, ala al-yusra juu kushotoni, minhuma katika mikono miwili na miguu miwili. Sunna akati akiosha mikono na miguu atangulize mkono wa kulia kisha aoshe mkono wa kushoto, na mguu wa kulia kisha mguu wa kushoto. Lao atafanya kinyume, atatanguliza mkono wa kushoto kisha mkono wa kulia, na kwenye miguu mguu wa kushoto kisha mguu wa kulia. Udhu wake sahihi, lakini itakuwa amekosa fadhila za sunna, na pia atakuwa amefanya jambo la karaha. Atakuwa amekosa fadhila za sunna na amefanya jambo la karaha, na kufanya jambo la karaha upati dhambi. Wa fa'ilu makruhi lam yu'adhabi bal in yakufa limtithali yuthabi, afanyaye jambo la karaha afahamu haadhibiwi, lakini akijizuilia hili jambo kwamba ni karaha silifanye, akajua kwamba sheria inasema karaha, naye akalepuka, atapata thawabu. Sasa atakuwa amekosa thawabu mbili, thawabu za kwamba lile jambo sunna yeye hakunifanya, na thawabu kwamba aliepuke asije akafanya jambo la karaha, ndio yeye kaleta jambo la karaha, akakosa thawabu za kujiepusha na karaha. Hivyo kuna mambo mtu anakosa huku na huku. Kwa hivyo taqdimu al-yumna min yadayhi wa rijlaihi ala al-yusra minhuma, na kutanguliza mkono kuliani katika mikono miwili na miguu miwili juu ya kushotoni, minhuma katika mikono miwili na miguu miwili. Amma al-udwani alladhani, ama viungo viwili ambavyo yashulu ghasluhuma ma'a, inakuwa sahali, yani inakuwa wepesi kuosha viungo viwili hivyo pamoja. Kal khaddaini, kama vitefute viwili hivi, vitefute viwili au vifunda wengine wanasema. Fala yuqaddimu al-aymana minhuma, hatotanguliza kuliani juu ya viungo viwili kama hivi vitefute hivi. Hutaweza kuosha uso ukasema naweza kuosha kitefute cha kulia kisha kitefute cha kushoto, umefahamu eh? Ataosha vyote pamoja kama alivyosema Sheikh, bal anasema amma al-udwani, ama viungo viwili alladhani ambavyo yashulu ghasluhuma ma'a, ni inakuwa sahali, inakuwa wepesi kuviosha viungo viwili hivyo pamoja. Kal khaddaini, kama vitefute viwili, vitefute au vifunda viwili. Fala yuqaddimu al-aymana minhuma, hatotanguliza cha kuliani katika hivyo vitefute viwili, akaanza kuliani kisha cha kushoto. Bali yutahhirani, bal yathurani daf'atan wahidatan, bali hutoharika hivyo vyote, mfahamu eh? Kwa wakati mmoja, dafa moja, pigo mmoja. Wa dhakara almusannifu, mtunzi huyu mwenye Abi Shujaa rahmatullah alayhi akataja sunniyata tathlith aludwi almaghsuli walmamsuhi fi qawlihi wat-taharatu thalathan thalatha. Wa dhakara almusannifu, ametaja mtunzi huyu Abi Shujaa huyu rahmatullah alayhi sunniyata tathlith aludwi, usunna wa mara tatu tatu katika kiungo, almaghsuli chenye kuoshwa, walmamsuhi na chenye kupanguswa, fi qawlihi, katika neno lake aliposema wataharatu thalathan thalatha, na kuitoharisha mara tatu tatu. Wa fi baadhi nusakhi, na katika nuskha nyingine, vitabu vingine, chapa nyingine, watakraru, na kukariri, ay lilmaghsuli, katika chenye kuoshwa, walmamsuhi, na chenye kupanguswa. Nuskha nyingine maandiko hivyo eh.
Kwa hivyo viungo sunna kuosha mara tatu tatu, vya kuoshwa na vya kupangusa. Kama kichwa unapangusa, masikio unapangusa. Basi hivi sunna kupanguse mara tatu tatu. Vya kuosha ni uso, mikono na miguu. Hivi viungo hivi utaosha mara tatu tatu. Sunna iliyokuwa lazima ni mara moja, lakini mara moja hiyo iwe imeenea. Kama haikuenea haitakuwa ni mara moja, bado haijatimia mpaka ienee. Kienea ndio itahesabiwa moja. Sawa? Kama kuondosha najisi vile ya mbwa, mambo mara saba, ikiondoka ile najisi pamoja na sifa zake zote zile, tamu, launun warihun, ladha ile tamu yake na rangi yake na harufu yake, ukishakuiondosha ndio inahesabiwa moja. Kisha je ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kabla ya mwisho sunna uchanganye na mchanga, kisha mwisho malizia na josho lilokuwa maji yaliokuwa safi. Sisi tumefahamiana? Basi na katika kuosha viungo mara moja ndio lazima, lakini mara moja haitahesabika. Itahesabika ikiwa kimeenea kile kiungo. Ataosha uso mfano mara tatu au mara nne, lakini kuna sehemu bado haijapata uzuri, haijahesabika moja ile. Sasa kuna watu fanya hivyo, utaanza kuosha uso mara moja, pengine hujaenea, kuosha mara pili pia bado hujaenea, kuosha mara tatu ndio unamkuta sasa anazungusha mikono yake kwenye uso au kwenye mikono, itakuwa moja hiyo, sio mara tatu. Watu wanafanya hivyo. Walmuwalatu, na kufuatanisha. Wayuabaru anha bitatabu'i, na ufasiriwa au hutamkiwa hiyo muwalatu bitatabu'i, maana yake kwa kufuatana. Sunna ukishaosha uso oshe mikono, ukishaosha mikono panguse kichwa, ukishapangusa kichwa oshe miguu. Hivi viungo vya faradhi, au sio? Sasa utafahamu vipi kama wewe umefuatanisha, umepata sunna hii ya kufuatanisha? Ndani ya babu maja akaandika alla yajifa al-awwalu kabla an yashra fi thani, kisikauke kiungo cha kwanza kabla ya kuingia kiungo cha pili. Ukiosha kiungo cha pili hali ya kuwa kiungo cha kwanza kijakauka, basi wewe umefuata sunna ya kufuatanisha. Naam, itakuwa umepata sunna ya kufuatanisha. Kikikauka kiungo cha kwanza, umeosha uso, uso umekauka, kisha unaosha mikono. Sunna umekosa hii ya kufuatanisha, na unapata thawabu ukifanya hivi. Sio kama labda ni nakshi tu zimetiwa kwenye vitabu. Unapata thawabu bwana kifuatanisha. Sasa unaweza kaosha uso wako hapa, ukienda zako msikiti wa babu hapo, uso bado hajakauka, ukaosha mikono yako. Toka msikiti wa babu pale ukaenda zako Jibrili, wapangusa kichwa. Naam, Jibrili ukaja zako mpaka huku nyuma barabarani, msikiti Ruta pale, kaosha miguu yako. Ukifika pale kichwa bado hakija, umetoka hapa umeosha uso, umeingia msikiti wa babu kaosha mikono miwili kabla uso hujakauka. Ukaingia Jibrili ukapangusa kichwa kabla mikono haijakauka. Ukaingia Ruta pale Mkunazini kwa Matashi ukaosha miguu yako kabla kichwa hajakauka. Basi umepata sunna ya kufuatanisha wewe, kwa sababu ile sharti iliyowekwa haijatoweka, iko vile vile kwamba wewe kiungo hakijakauka cha nyuma, cha mbele yake ukakiosha, cha nyuma hakijakauka cha mbele yake ukakiosha. Nafikiri tumefahamiana eh? Hii ikiwa mtu hana matatizo, hana dharura, ama ikiwa mtu kuna mambo inabidi lazima afuatanishe. Kwa mfano mwenye salasul bauli au mwenye istihadha, mwanamke mwenye damu ya ugonjwa, au mtu mwenye salasul bauli, au wakati umekuwa dhiki unataka kutoka, ni lazima ufuatanishe haraka haraka, na ni lazima ufupilize, utawadhe viungo kimoja kimoja mara moja moja, sio mara tatu tatu, ili watu halijui. Jua hili sasa hivi linachomoza, umeamka jua siku hizi linachomoza saa 12. Umeamka saa 12 kasoro dakika 5. Inabidi dakika 5 utafanya nini wewe? Umeamka hauna haja. Unajua na mimi nataka kwenda chooni. Basi utaingia kutawadha. Utaweka kila kitu pembeni kilikuwa cha sunna. Sio la hiari, ni lazima. Kila kilichokuwa cha sunna unaweka pembeni. Utaosha uso wako mara moja, lakini hakikisha umeenea. Kama hujaenea ndio haisabiki moja hiyo. Ili mradi uso uenee. Ukiona jamii ukiosha uso mara moja, kila ukipeleka kwamba uso unaenea vizuri, moja hiyo.
Basi ingia kwenye mkono, osha mkono wako mwenyewe wote moja, mkono wa kushoto moja, panguse kichwa, osha miguu yako, vya sunna vyote wacha. Msipige mswaki, sijui siku gani, vya sunna vyote wacha, kwa sababu wakati usitoke. Uwahi alau pia takbira Allahu akbar. Umewahi. Ukipata na rakaa moja ndani ya wakati kabla jua hajachomoza, na ukiingia ndani pia dua liftitahi, audhu billahi zote hizo unaziweka pembeni. Unasoma Fatiha tu, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Pia kama unaweza kupeleka kwa pumzi moja peleka. Pote ambalo unasema kwamba ni karaha. Urukuu. Ukishakurukuu ukainuka, sami Allahu liman hamida. Ukipata rakaa ukainuka, jua ndio linachomoza, rakaa ushaipata. Sisi tumefahamiana tena. Ile nyingine ilikuwa nje wakati swala umepata adaan. Kwa hivyo mambo kama haya nataka mtu ajue. Sasa katika kufuatanisha ni sunna kama mtu hana tatizo, hana mwanamke hana istihadha, mwanamume hana salasul boli au magonjwa mengine yanayomsababisha mtu kila akitoharisha ile kitu inaendelea kutoka, na basi ile itakuwa kwake sio habari ya sunna, itakuwa ni lazima kufuatanisha kama tulivyosoma yamu mpaka ndani ya babu majaa safina tunajaa, pia yote yanaelezwa katika mukhtasari vitabu vya mwanzo wa mabadi. Naam. Kwa hiyo walmualatu na kufuatanisha, wa yu'abbaru anha bitatabu'i, na ufasiriwa au tamko kwa hiyo mualatu, maana kufuatana. Ushakuosha uso na kuosha mikono, ushakuosha mikono na pangusa kichwa, maliza kupangusa kichwa unaosha miguu, kwa namna ambayo kiungo unashaingia cha mbele cha nyuma yake kiwe bado hakija kauka. Mfahamiana eh? Wahia na huko kufuatana au kufuatanisha, alla yahsula baina aludwaini, isipatikane baina viungo viwili. Alla yahsula baina aludwaini, pasipatikane baina viungo viwili tafriqun kathirun, kufarikisha kulokuwa kwingi. Tafriqun kathirun, kufarikisha kulokuwa kingi. Faraka yufarriqu tafrikan, mtu amefarikisha. Sasa unafasiri kufarikisha, akapambanua mtu kausha uso akawa wewe muda mrefu, na imefasiriwa kwenye vitabu vingine kwamba nini, isikauke kiungo, sawa eh? Isipatikane hivyo. Bal yutahiru aludhwa ba'da aludhwi, bali lakini manake atatahirisha kiungo baada ya kiungo, bihaithu, anaona ya kueleza sasa, kwa namna ambayo la yajifu almaghsulu qablahu, hakikauki kiungo kilooshwa kabla yake, ma'tidalil hawai, pamoja na kulingana hewa. Maana kuna siku unakuja zama hali ya hewa inakausha viungo mara moja. Haya mambo haya hayapo kwetu, haya mambo haya yapo Hadhramout ya na Arabuni huko sehemu za siku ya jua kali au siku ya baridi, jua kali, unatia maji mwilini wewe kama kutia maji, hivi kabisa mkavu, umaliza kutawadha mwili unaona mkavu hivi, nimetoka kutawadha mimi. Sasa kama mtu ana wasiwasi atapata tabu, unafahamu? Ndio hiyo anasema ma'tidalil hawai, pamoja na kulingana kwa hewa, na hewa inafanya kwamba mara moja viungo vinakauka, mara moja vinakauka bana viungo. Wanajitia hizi vaselini, mafuta mgando haya, basi ikaa kidogo utajiona kama hukujipaka kitu wewe kwenye mwili hivi, kwa sababu baridi baridi kali. Kama kuitia maana inapotea kabisa, inapotea mwili mkavu na unachanika midomo, miguu, hali ya hewa ilivyokuwa, joto lake na baridi yake zote ziko japo Hadhramout. Tumefahamiana? Sasa Sheikh anasema matidalil hawai, pamoja na kulingana kwa hewa, hali ya hewa iwe imelingana, iko vizuri. Naam. Ndio anasema ndani ya Bajuri ya Sheikh Ibrahim Bajuri rahimahullah, ay tawassutuhu, ile hali ya hewa kukalia kati na kati, bihaithu, kwa namna ambayo La yakunu shadidan wala dhaifan bal mutawassita, hali ya hewa haiwi kali ya kufanya kukausha viungo, wala haiwi dhaifu kwamba inachelewesha viungo. Hata inaweza kukaa mtu na maji yake muda si saba. Kuna siku unakaa na maji vizuri kauki maji au yanakaa kwenye nyusi humu kwenye kichwa, unajikuta unayo tu yale maji kama hukuyafuta, na kuna siku utashangaa. Sasa hivi hali ya hewa kati na kati. Na hii wal hawa ni kitu gani? Sheikh Bajuri anafasiri nini hawa? Hawa anasema ismu lirih, anasema bil madi al hawa'u, sio bil qasri, al hawa bil madi al hawa'u, mwisho kuna hamza ndio bil madi. Sema nini bil madi? Ismu lirrihi ni jina la upepo, jina la upepo ndio hawa, jina la upepo. Allati, upepo ambao tahibu baina samai wal ardhi, unavuma baina mbingu na ardhi, unatembea upepo huo. Watasiru baina biha sufun, na zinakwenda kwa sababu ya pepo kama hizo, jahazi zinakwenda. Jahazi zina mashine, zinatundikwa tanga juu, zinakwenda kwa sababu gani? Pepo ndio zinasukuma zile jahazi. Sawa, hiyo ndio hawa hiyo inaitwa. Tumefahamiana eh? Naam. Wa ama bil qasri, ama ukisema hawa sio hawau. Wa ama bil qasri, ama kwa kasri, famailu nafsi ila ma la yaliqu shar'an, kupondoka nafsi ikielekea katika jambo ambalo halina kifano katika sheria, ndio inaitwa hawa. Hawa nafsi yake ndio imepelekea kufanya vile, matamanio ya nafsi. Sawa, ndio hawa, mwisho hamna hamza bil qasri. Sawa. Tayib. Walmizaji, na pia ilingane na mizaji. Wa ma'tidali mizaji ay tawassutu bihaithu la yakunu shadida alharara wala alburuda. Mizaji ni kitu gani? Joto lisiwe kali wala baridi isiwe kali. Ile ya kwanza hawa. Hapa ya pili mizaji maana yake joto lisiwe kali wala baridi isiwe kali. Tuko jamani? Ndio maana mizaji hiyo eh? Hawa maana yake ni upepo ule. Tumefahamia jamani? Sio akakiuliza mtu nini mizaji. Tupo? Nakupa tabu.
Wanasema sauti hausikii.
Sasa nafanya nini?
Nimehamisha huku nimeleta huku.
Kiweke sawa mimi na mimi. Labda toe hii. Nimesababisha hivyo.
Kabla tujatia hii ndio wamesema.
Sasa
Nikatoa huku ndo nikaweka hapa.
wanasikia?
Amesema bado hasikii.
Basi mtandao uko dhaifu pengine. Naam. Tumefahamu na mizaji eh? Mizaji maana bihaith kuna ambayo la yakunu shadidu alhararati wala alburudati, isiwe na kuna joto kali wala baridi kali, ndio mizaji. Sawa eh? Wa zamani na zama, wa zamani na zama, aywa ma atidali zamani ay tawassutu bihaithu la yakunu zamanu shiddati alharara, zamanu shiddati alhararati wala zamanu shiddati alburuda. Na zama pia zingine, kuna zama zinakuja, kuna siku ayamu saif, jua kali kama sisi kwetu jua kali, kuna siku zinakuja baridi kali. Isiwe hivyo, iwe siku ambazo hakuna mambo yote yamelingana, ndio inazingatiwa hayo maji kutokauka katika kiungo chake mtu. Ama zikiingia vitu hivi itakuwa hamna kipimo tena hapo. Sasa awahi tu afuatanishe fanishe kabla hajapatikana haya mambo ya kugeuza hivi, au kama itachukuliwa kipimo kwamba je, ingelikuwa kwa hali ya kawaida ingekuwaje? Hawakutaja. Haya, tuko sawa. Anasema wa idha thalatha, sasa mtu akifanya mara tatu tatu, falitibaru li akhiri ghaslatin, Mazingatio katika osho la mwisho. Wa idha thalatha, akifanya mara tatu tatu. Wa idha thalatha, akifanya mara tatu, falitibaru li akhir khaslati, mazingatio katika osho la mwisho. Yani mtu akiosha uso wake akaona kwamba hujaosheka uzuri, kisha ndo akaosha tena mara pili, ndo basi ile ndio hesabu ndo moja ile, ufahamu eh? Ile ndio moja lile, ndio ile osho la mwisho lile. Na katika mara ya pili pia kapeleka, akaona kwamba haikukaa sawa, kama hajaeneza vizuri, akapeleka tena mara ya pili, akamwambia ndio, ndio akaona sasa imeenea vizuri. Katika kila mara akipeleka anaona kwamba ile mara ya mwanzo uso haujaenea vizuri, sasa anapeleka nyingine kama ya pili, na anahakikisha hivi itakuwa ndo moja, na nyingine ya pili baada ya kufanya na ya pili yake itakuwa ndo ya pili. Sasa hii inataka mtu asifanye mambo kama hivi, kwa sababu inarithisha nini? Wasiwasi. Chukua mara moja, peleka usoni na hakikisha unazungusha mikono yako na maji kueneza, ili isabiki kwamba ni moja. Kipeleka tena mara pili, lakini kuna watu utaanza kuosha uso yeye mpaka choka, ndio kahesabu kwamba ndo mara tatu. Akaosha mikono yeye mpaka choka. Nakumbuka Bwana Mahmud bwana anaosha uso yeye, nikamwambia unaosha kila kiungo unakiosha mpaka uchoke. Mwenyewe ana watu wake mwenyewe, akawa anacheka, haya bwana, akiosha mikono kichwa anakitia mferejini sasa, shwa shwa, anakiosha mpaka achoke. Akichoka anajua basi sasa aingie kupangusa masikio. Kwa hiyo kuosha ni mara tatu tatu. Wa idha thalatha, akifanya mara tatu tatu, falitibaru li akhir khasati, mazingatio katika osho lile la mwisho. Wa inama, hakika si lingine, tundabu, inasuniwa, almuwalatu, kufuatanisha, fi ghairi wudhui sahibi dharura. Nasikia hiyo, kwa asiyekuwa isiyokuwa katika udhu wa yule mwenye dharura. Wa inama, hakika lingine, tundabu, inasuniwa, almuwalatu, kufuatanisha, fi ghairi wudhui sahibi dharura, katika usiokuwa udhu wa mwenye dharura. Ama alikuwa na dharura kwake sio sunna kufuatanisha, bali ni lazima fuatanishe, kama mtu mwenye salasul bauli, au mtu ana istihadha mwanamke, au mtu ana bawasili naudhu billahi min dhalika, au magonjwa mengine ambayo yako katika njia mbili hizi hayatulizani, baada ya muda kinatoka kitu, kinatoka kitu, na si lazima kitoke kitu, pengine hewa tu. Ana ugonjwa mtu katika njia yake ya nyuma, kaa kidogo anafusa chui, kaa kidogo chui anafusa. Pia itakuwa imeingia katika matatizo kwamba tahara yake haidumu. Huyu je, ni sunna kufuatanisha? Si sunna, ni lazima afuatanishe, kwa sababu ana nia yake maalumu na wetu istibahata fardhi sala, kisha na udhu afuatanishe lazima, haraka haraka tawadhi, astawazi kidogo kidogo, achukua muda. No, haya. Ama huyu mwenye dharura, falmuwalatu, kufuatanisha, wajibatun, ni wajibu, fi haqihi, katika haki yake. Wa baqiya lilwudhui, na imebakia katika huu udhu, sunanun ukhra, sunna nyingine, madhkuratun fil mutawalati, zimetajwa sunna hizi katika mutawalati, vitabu vikubwa, imetajwa kwa urefu kabisa. Kuna sunna nyingi hapa hajataja zote Sheikh. Tupo haya, tumwangalie Sheikh Bajur. Minha italatu ghurrati watahjili, na katika hizo sunna kurefusha haya mapanja. Mtu kwenye usomo ana mapanja kwenye nywele, kuna hamna nywele, sehemu ziko wazi humu kama upara hivi. Akiosha uso basi sunna na hizi azioshe. Tumefahamiana eh? Nasema italatul ghurra watahjili, na kufanya vingaja. Watahjili, na kufanya vingaja. Vingaja mikono mambo oshe mpaka kwenye fundo vili juu hapa, lakini wewe ukienda juu zaidi, miguu mpaka kwenye fundo vili pale pa mguu, ukienda mpaka kwenye robo ya bundi au nusu ya bundi au bundi wote kwa uosha. Sawa, sunna hiyo. Mtume sallam anasema, hadithi ipo, anasema antum al-ghurrul muhajjalun Nyinyi ni watu wenye kung'ara, nyinyi mnaitwa yaum alqiyama, siku ya kiyama, min athari alwudhui, kutokana na athari za udhu. Faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, awezaye katika nyinyi kurefusha mapanja yake kwenye uso wakati wa kuosha uso, basi na afanye. Siku ya kiyama utakuja na athari za udhu, utajulikana hawa. Na hii katika umma huu tu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa una alama ya kung'ara, utakuwa utajulikana hawa walikuwa wakifanya ghurra, italatul ghurra wa tahjil, wakirefusha mapanja na kufanya vingaja kuongeza zaidi katika kuosha katika mikono na katika miguu. Sunna hiyo. Haya, naam. Alafu katika mambo ya sunna nyingine anasema wa minha, na katika sunna, an yadaa ina almai an yaminihi, na kuweka chombo cha maji kuliani kwake. Kuweka chombo cha maji kuliani kwake. Unatawadha maji hapo ndani ya ndoo, chombo kiweke kuliani kwako, sawa eh? Naam. In kana yaqtarifu minhu, ikiwa yeye anachota maji kwenye ile chombo eh? Wa an yasari, na kushotoni kwake, in kana yusabu minhu ala yadihi kal ibriq, ikiwa yasubu minhu, anamimina kutoka hiyo katika chombo, kal ibriki, kama birika vile, ataweka kushotoni kwake. Lianna dhalika amkanu fi dhalika, kwa kuwa hilo ni lenye kumkinika fihima, katika hayo yote mawili. Ukiweka kuliani ukachota, kwa sababu ndo mkono wako unachukua, itakuwa ni bora. Na ikiwa ni kama birika, utaandika kushotoni kwako. Tumefahamiana eh? Zote hizo katika sunna. Wa minha, na katika sunna, taqdimu niyya maa awwali sunani muqaddama mutaqaddimati ala ghasli wajhi, ni kutanguliza nia maa awali, pamoja na mwanzo wa sunna, maa awali sunani, pamoja na mwanzo zile sunna mutaqaddima zilizotangulia, ala ghasli wajhi, kabla kuosha uso. Kwa sababu gani? Liyahsula lahu biha thawabaha kama mar, ili apate thawabu zake. Umefahamu eh? Mwanzo utie nia wakati unaosha viganja vyako, useme nawaitu sunanal wudhui, nawaitu sunanal wudhui. Hebu sema nao, utie nia nawaitu sunanal wudhui, waambie waje ndani kundo atafahamu. Tutawasikia hawa. Mfahamu eh? Anasema wa minha taqdimu niyya maa awwali sunan mutaqaddima, kutanguliza nia pamoja na sunna zilizotangulia. Nia unatanguliza mwanzo wakati unaosha viganja, nawaitu sunanal wudhui, sio nawaitu sunnatal wudhui, nawaitu sunanal wudhui. Sunna zote zitakazofuatia wewe utapata thawabu kwa nia yako hii. Watu wana adabu Allah. Haya, wa minha, na katika hizo sunna, atalaffudhu bilmanwiyi, Kutamka kile chenye kunuiliwa, liyusaida lisanu alqalba, ili ulimi upate kuusaidia moyo, ili ulimi upate kuusaidia moyo. Wale ule shekhe ule kafa ule, lakini lazima tuseme haya mambo yana faida, potelea mbali, sababu yeye mwenyewe ndio kasababisha matatizo na watu watafahamu kwamba ni upumbavu. Anasema ni upumbavu, usije na makelele yako msikitini ukasema na waitu, mfahamu eh? Kwa hivyo sisi tutasema potelea mbali, maadamu yenyewe kaanza na sisi wote tuhitimishe. Watu wanafahamu vibaya watu, alafu utaona kwamba nini na waitu. Imamu Shafi radhiallahu anhu ndio yeye ndio ameweka sunni hizi sunnia kutamka, na vitabu vyote vya fiqh vyetu tuambie watalaffudhu biha sunna wa mahalluha alqalbu, kutamka sunnia ni sunna, lakini mahala pake ni moyoni. Na hapa tuambia nini? Liyusaida lisanu alqalba, ili ulimi usaidie moyo. Binadamu sisi bwana, unaweza kuona sema hapa sasa hivi, lakini macho yako yanaangalia kingine, sikio lako linasikiliza kingine, moyo wako kumbe na mawazo mengine, pamoja kwamba wewe unazungumza hapa na wewe unanisikiliza, unaweza kwa sikio lako unasikiliza hapa, kumbe macho yako pia naona uwanjani kwingine, do kuna kitu fulani pale hivi, sijui sijakiweka sawa mimi kiwandani changu, kwenye kiwanda changu, dukani kwangu. Yanaona macho yako hivi na moyo wako kwa kwingine, do nyumbani niliagizwa kitu kadhaa, do sijakifanya. Ndio tulipo sisi binadamu bwana. Kwa hivyo wamefanya hivi maksudi bwana, kwamba kutamka ili isaidie ulimi moyo. Alafu wanasema upumbavu, sio na upumbavu wenu hapa msikitini na maana wetu yenu haya. Vipi tunasema maana wetu? Fanya watu wapumbavu. Kumbe yeye ndo ni mpumbavu sasa. Watu wote wakisikia kauli kama hiyo watajua kwamba yeye ndo mpumbavu. Wanasema maana wetu. Ala, maana wetu na asili yake imetoka ndani ya nia, hadithi ya Mtume sallam. Innamal a'malu binniyati, nia ndio na wetu. Sasa tumfuate nani? Tumfuate Mtume, tufuate yeye. Kwa hivyo tunasema hivi pote na mbali, hata wasema amekufa na mzungumzo, ndio tuzungumze hivi. Wa yusirru biha. Kwa hivyo katika sunna at-talaffudh bil manwi li yusaida al-lisanu al-qalba kama taqaddama, ni kutamka kile chenye kunuiliwa ili ulimi usaidie moyo kama ilivyotangulia. Wa yusirru biha, na afanye kwa siri kwa kutamka, kwa hiyo nia, bihaithu, kwa namna ambayo yusmi'u nafsahu, ataisikilizisha nafsi yake faqat. Wa minha, na katika hizo sunna istishabu niyati dhakiran biqalbihi, kuisuhubiana na ile nia hali ya kwa mwenye kumbuka katika moyo wake kila wakati. Wewe unaosha viungo na ile nia yako iko hadhi, na waitu fardhul wudhu kama umenuilia hivyo, au naitu rafa alhadath, kila kiungo wewe nia yako iwe unasuhubiana nayo, ni sunna hivyo, sawa eh? Sunna kufanya hivyo ila akhir alwudhu, mpaka mwisho wa wudhu. Wa minha, na katika hizo sunna tarkul kalami bila haja, wakati unatawadha kuacha kuzungumza bila haja. Una haja yote unazungumza nini? Usizungumze, sunna hiyo, utapata thawabu ukijichunga hivyo, sawa eh? Wa minha, katika sunna tawaqi rashash, kujiepusha na zile watu wala wanasema tatuko, sisi tunasema cheche zile za maji. Maji yaliyokutawadhia sikurudie rudie wewe, jiepusha nayo. Hii ni kapala kama mtu anatawadha sehemu za kuna ihtimali pengine kuna najisi najisi, lakini kama mferejini maji na mwenda mae yake, maji yanapita kwenye njia yake, sio sio mwenda mae, sehemu inapita maji ile haina tabu. Fungua mfereji kidogo kidogo, maji yasiwe yanakurukia, si najisi yale maji. Hii zaidi kama mtu anatawadha nje, sehemu ambazo hazina anashaka nazo mtu. Naam. Wa minha, na katika sunna albadatu bi ala alwaji, wakati unaosha uso sunna uanze juu kwenye kisakafu cha uso kama tulivyopita nyuma tukaeleza kule. Naam. Wa minha tahriku khatamahu, tahriku khatamihi, kutikisa pete yake. Kama pete inakubana uitikise maji wakati wa viganja, ama wakati wa kuosha mikono ni lazima, kama imebana lazima uizungushe maji yapite humo. Tumefahamiana eh? Naam. Fa in lam yasil lima tahtahu illa bihi wajaba minhu, ikiwa maji hayafiki mpaka uzungushe itakuwa ni wajibu kufanya hivyo. Wa minha dhalika al-a'dha'i wa yubaligh fi al-aqibi khususan, na aende mno katika visigino nyuma huko, hususan fi shitai, katika zama za kusi baridi baridi, kwenye visigino huko unaweza kuwa umemwaga maji, kumbe kisigino maji yamepita tu juu, pop, mtu anaona kisigino kikavu Hivyo pitishe mkono au sugua chini mguu na huku unamwagilia maji. Tupo eh? Achukue mtu hadhari sana. Hata msimu wa joto katika nchi zenye joto kavu Hadhramaut, hivyo maajabu yake. Utaosha mkono mguu mkavu. Joto lake la kukausha manake. Tayib. Kwa sababu hatari kwenye kisigino, Mtume sallam anasema wailun lil aqabi, adhabu kali mathibitikia watu kwa kuacha kuosha vizuri visigino vya mguu. Mtu anataka agutuke akiosha miguu yake visigino vyake nyuma vimeosheka, asugue, na hususan mtu akiwa na zile pasuko pasuko, ikiwa nasema kea. Haya, Mtume sema wailu lil aqabi minan nari, adhabu kali imethibitikia visigino katika moto. Wa minha an yataahada muqahu wa huwa tarfu al-aini mimma yali al-anf. Wakati wa kutawadha chunga hizi muq, tundu hizi mbili hizi zinazotoa tongo tongo hizi, kabla hujaosha uso futa matongo tongo. Kama mtu anajiona ana matatizo kutoka matongo tongo afute, kisha ndo atawadhe. Kwa maana yakiwekwa matongo tongo na kuosha uso itakuwa haijaosheka uzuri. Humu imo ndani ya hashia, kwenye Fatumuini imo ndani ya Fatumuini yenyewe. Sasa tumefahamiana eh? Akiosha mtu uso achukue hadhari, kama anajiona na desturi ya kutoka toka uchafu wa machoni matongo tongo, wenzetu wengine wanasema makopokopo. Makopokopo eh? Basi afute haya kisha tena aoshe uso wake kwa uzuri. Haya, zote hizi ni sunna, ama ikiwa ipo itakuwa ni wajibu afanye viondoshe. Walahadhi wa huwa tarfu mimma yali al-udhni, na hii ncha nyingine inaitwa lahadhi. Kwa sababu gani? Unatazama sana kwa upembe. Sasa hizi ncha mbili hizi, hii na hii, zinakusanyika uchafu mwingine wa macho, matongotongo. Afute mtu kisha ndo atawadhi, apitishe maji yake uzuri. Tumefahamiana eh? Haya, mafukaha ndio kazi zao hizi bwana. Mtu asidharau. Na katika kuosha mikono na miguu mtu aanze kwenye vidole, afu ende zako hivi. Ama kama mfereji vile utaanza huko mferejini pale. Ama maji unachukua mwenyewe kwenye kata, ni utatia hapa ndio utakwenda utapeleka hivi. Tumefahamiana eh? Mferejini kule utatia mkono wako hivi. Tayib. In ghasala bi nafsihi kesho fa in subba alayhi ghayruhu bada bi alaha, ikiwa kuna mtu mwingine mimina ataanza juu, ndio kama vile kwenye mifereji ala almutamad kiba wakati taqaddama salatu ala nabii sallallahu. Na baada ya kumaliza kutawadha sunna uombe dua, na imetangulia msalie na mtume pia sallallahu alaihi wasallam. Jiombe tu dua bila kumsalia mtume, msalie mtume sana pia. Baadahu, baada ya kuomba ile dua. Wa minha an tusalli rak'ataini baadahu, ushakutawadha pia sunna usali raka mbili. Sayyidina Bilali kila udhu akitawadha akisali raka mbili. Mtume sana kwa Miraj akamkuta anasema, mbona mkuta umenitangulia ya Bilali, una amali gani unafanya? Ambia sina chochote mimi, radhiallahu anhu, isipokuwa mimi kila nikitawadha husali raka mbili. Ndio hizo za sunnatul wudhu. Tupo eh? Naam. Na hizi watu wengi wanafikiri kwamba ni raka mbili. Unaweza kusali hata raka nne, sita sunnatul wudhu. Usalli sunnatul wudhu sita rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Si lazima raka mbili bwana, au arba'a rak'atin. Tumefahamiana? Dala kutu nafisi kaandika. Na tahiyatul masjid ndio hivyo hivyo. Watu wanafahamu kwamba ni raka mbili tu. Unaweza kusali hata raka nne, sita, 10. Usalli sunnata tahiyatul masjid 10 rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Fanya siku moja tu, si lazima sote raka mbili mbili. Naam. Unasemaje? Haya. Masabu lazima tazame ndio mwadhini wetu. Haya, alafu wa minha tarku tanshifi bila udhrin, kuacha kujikausha bila udhuru. Ushatawadha alafu unatoa vitambara ukafuta taula au nini? Sifanye hivyo, karaha. Lakini dhehebu la Imam Abu Hanifa ukishatawadha wana vitambara sasa kila mmoja anatoa anajifuta. Unaona ikhtilafu ulama rahma. Huyu anasema usifute, huyu anasema futa. Kwetu sisi wacha yale maji yakibaki katika viungo vyako kuna athari ya kupata thawabu wewe. Mpaka viungo vikakuka maji unapata thawabu. Tayib. Li'annahu yuzilu athara al-ibada, ukiondosha yale maji anasema inaondosha athari ya ibada. Kule kubaki maji ndani ya viungo ni ibada ile.
Hata ukioga josho la sunna au josho la faradhi, usijifute maji, yaachie maji mwilini vile vile. Sio maji ya kutawadha, utadaa majosho hayo. Sawa eh? Naam. Ama biudhrin kabardin, ama ikiwa kuna baridi jifute bana, sio kadhurika bure. Naam. Wa khofu iltisaki najasati, au hakuna baridi lakini unaogopa mazingira uliokuwa nayo, ukiwa maji maji unaweza kushikana na najisi, unapita labda kwenye mavumbi vumbi hivi nini, basi bora jifute mavumbi. Na kuna sehemu ya vyoo vya wanyama unapita kwenye njia hizo, bora ujifute. Sawa eh? Wa iradatu tayammum aqiba alwudhui fala karahata, na kutaka kutayamamu mtu katawadha kisha anataka kuna tayamam inamsubiri baada ya kutayamam kwake, pengine ana kidonda, mfahamu eh? Anataka kutayamam, basi sunna nini itakuwa si karaha kufuta maji, atafuta kwa sababu anataka kutayamam. Tayib, fala karaha. Na pia ikitokea sasa anataka kufuta, asifute kwa nguo aliyokuwa amejitanda nayo ncha kwa ncha. Wa inashafa fal aula an la yakuna bi tarfi thawbi wala bi zaidi lima qila innahu yurithu al-faqra, asifute kwa ncha nguo yake au chini huko, anasema inarithisha fakiri. Sasa jifuta toka Mungu au utafuta pandisha kanzu lako katikati ufute, au kikoi, sio nchani mole nguo chini mne kwenye mizunguko yangu, sio mne kwenye ncha usifanye. Kama una kitambaa toa kitambaa, itakuwa uzuri zaidi. Tunafahamiana eh? Asifute kwa ile nguo yake ni lima kila innahu yurithu al-faqra, inasema kwamba inarithisha fakiri. Wa nisyani, pia inarithisha na kusahau, na kusahau. Wa minha tarku nafadhi lianna katabarri min al-ibada, na kuacha kukumta maji. Sio kutawadha alafu unajikumta hivi, sifanye hivi. Haya, wa amma khabaru annahu sallam atathu Maimuna bimindili faraddahu wajala yaqulu bilmai hakadha yanfudhuhu falibayani jawazi. Ama alipoletewa Mtume sallam kitambaa cha mkono na mkewe huyu Maimuna radhiallahu anha, akarudisha akasema hapana, akanasema wajana yakulu, akawa anasema bilmai, na maji, hakadha yunafidhu falibayani jawazi, kwamba asilete kakataa kitambaa kisha kama akawa anajikumta tu, ionyesha kwamba inafaa mtu kufanya, sio kama nini. Lakini ulama wa fiqh wamesema kwamba ni karaha katika madhhabi yetu ya Mashafi kujifuta, sawa eh? Niwache vile vile. Wa minha ghairu dhalika taqaddama anna ba'dhum addaha nahwa 50 sunna, mengine sio kwa yako mengi tena. Wallahu hapa tena kisha akataja tatima yusannu lilwudhu alqira'atu qur'ani wa sama, mambo mengine. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah.